Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sasa Brother Tunda, kuna baadhi ya vitu haviko sawa hapa kati, eh?
Kama
Leo tumemsikia kaka anasema kamisi Kajala, na kuna ngoma ameifanya akazungumza kabisa kwamba hao wote ni bebe zenu ila Kajala ni mama yenu, eh?
ya inaweza mimi kwenye hisia za mtu siwezi kuzungumza. Zile ni hisia zake za wenye mapenzi.
Okay.
Yule mdogo wangu tutaongea vitu vingi, lakini kwenye swala la mapenzi akatokaamua yeye, mimi nakisapoti tu.
Okay.
Hata mchukue chizi barabarani aseme nimempenda nataka mke wangu, mimi siwezi kumwambia bwana huyu chizi. Kwa hiyo hisia za mtu mimi siziingiliaje.
Sawa sawa.
Yeah man, kwa hiyo
Kwa kwenye swala la Malaika ulisapoti.
lolote lile, ni hata mchukue nani, hata kuchukue wewe.
Mi kakaangu yule.
Sasa si nasema yoyote.
Okay. Sawa sawa.
Hata kama Malaika alisema kakake. Kwa hiyo yapo tu hayo.
Yapo.
Mpaka nakutaka hapo nakubali.
Sema mimi sio level zake. Yeye anatakaga ya watu wenye mizigo.
Mtu anabadilika kama kinyonga.
Kama Malaika alivyobadilika, akatoka kwenye mwembamba akaingia kwenye mtandamu fulani.
Huwezi jua, anaweza kahadisiwa kama mbona huyu mtoto hatari, akakutafuta test kanasa. Kwa hiyo huwezi jua.
Lakini brother, mimi pia natamani nifahamu kitu kimoja. Kuna kipindi cha kati hapa zile Yanga na Simba, Yanga zilivyofungwa fungwa sana, ukaingizia voko kwenye ngoma yake, alafu akaingilia akasema, sikiliza Tunda, mimi sijatoa go ahead.
Yeah. Kapiga.
Ile issue kwanza ilikuwaje kuwaje?
Mimi kwanza kwa Harmonize mimi hata sipotoa kwa heli.
Tuanzie hapo.
Mimi bana, mimi kile ile nyimbo ilikuwa inatukera, katukera sana, kwa hiyo sasa hivi ni muda wake naye kukeleka. Kwa mimi nilifanya kwa sababu ya kumkera.
Okay.
Kwa hivyo kukeleka nimefurahi sana.
Okay.
Yeah man, sijajali kwamba nitamuuzi simuuzi. Nasema hivi nimemkera na mimi nimefurahi kakeleka. Hicho ndio kitu ambacho mimi nimekipenda.
Pengine labda mwanasheria alihusika na nini?
Hata kileta mwanasheria ataambia nataka nini? Anifunge au hela? Hela sina kumpa milioni 300 400.
Ataka kufunga ndugu yangu.
Kunifunga hawezi kunifunga. Mtu amfungaje kakake?
Kumbe hiyo haiwezekani.
Yaani haiwezekani. Ndio maana nikajiamini kufanya chochote.
Okay.
Yeah man.
Ilishajeshaje?
Hivyo hivyo nimeshaisha, unaona hapa nipigia bana, naomba tukutane sehemu. Yaani nimeshaisha.
Kuna baadhi ya watu walihisi labda kutokuwa na chuki baina yako yeye, wewe na bro.
Yaani
Yani kutokuwa na sintofahamu yani.
ambaye mtu anagombana, yaani ambaye mtu anagombana na mwenzake kisa hizi timu za Simba na Yanga, huyo ni nani?
Ni mwehu.
Yangu kabisa, kwa sababu hili ni utani na mimi mtani wangu nakutania mpaka uone. Na wewe nitanie mpaka wewe, mbona sisi mbona hata semaji wao tutabia bana wewe mai wetu sijui panyarodi.
Na ukijua wewe.
Sasa si utani, yani lazima kwa na mimi nikija kukutania usione kama mimi nakuonea.
Okay.
Yes.
Kwa maana alielewa kwamba hii hapa ni issue ya utani tu.
Na wewe kama hutaki yaani nyimbo zangu unazichukia kwa sababu eti mimi naiponda timu yako, wewe utakwambia huna akili.
Okay.
Ya mimi nakutania tena kwenye show yangu bidi wewe uje mbele mbele. Tuimbe tutaniane pale tuondoke zetu.
Mambo yaendelee.
Yes.
Sawa sawa. Sawa, lakini moja kati ya kitu ambacho pia naweza natamani tukizungumzia, nimekigusia kidogo na ukasema wewe unamsupport.
Yeah man.
Kuna baadhi ya watu watahisi kama Harmonize anapenda kiki kutokana na kurudisha sana swala la mahusiano yake yeye na Kajala. We hii unaizungumziaje? Maana ili uhusiano lilipitaga na ilikuwa uhusiano ambalo limetake over sehemu zote.
Unahisi kike Harmonize ipo kwa Kajala au? Master kuelewa.
Oh, wow, sasa sio mimi.
Yeye kana mtaja ni hisia zake zile. Kitu ambacho nimesema.
Kweli na mimi ndo najua.
Kwa kama hizo hisia zake mimi siwezi kuziingilia.
Ni kweli.
Wewe leo ukikuta kwa Kajala na Harmonize wamerudiana, wewe utasemaje?
Na Harmonize wamerudiana?
Utaje kapi?
Mimi niko kote kote.
Ndio nakwambia hivi.
Alafu mimi niko kwa kakaangu na Kajala, yani Bennett
Haya, hatutakiwi kuzungumza hisia za watu.
Kabisa.
Kwa hiyo hii swala tumwachie mwenyewe, ampende malaika, ampende shetani, anajua mwenyewe.
Kwa maana vipi yani sijaelewa Malaika na
Yaani yoyote atakayempenda yeye si sawa.
kwa hiyo yoyote atakayekuja kwenye list yetu sisi tunampokea.
Sisi kimapenzi, yani kwenye mapenzi, nakwambia hata mwokote chizi nakwambia barabarani.
Tunampokea. Hatuna shida naye.
Kimikono miwili kabisa.
Sawa sawa.
Baba umelizika na huyu mtu, wewe nimelizika, basi tuendelee naye. Shemeji, shemeji tunaimba naye.
Shemeji. Lakini upata nafasi ya kusikiliza ile ngoma yake mpya ambayo amefanya yeye, ameachia kipande kidogo.
Ya ile alinisikilizisha.
Baada ya kusikiliza nini ulimwambia ndugu yako, mdogo wako yule?
Ya nikafurahi sana. Nikamwambia bwana, nilihisi kama washarudiana. Lakini sikumuuliza sababu mimi huwa nishasema siwezi, yani sipendi uhusiano, yani kuhusu hisia.
Ulihisi kumuuliza kuhusu mahusiano? Okay.
Yani hisia naziheshimu sana.
Sawa sawa. Kwa hiyo ukaheshimu hicho kitu.
Yeah man. Yes.
Lakini uliweka hisia ukasema hao wanaweza wakawa wamerudiana.
Ila nitamuuliza.
Subiri kwanza. Unahisi wamerudiana baada ya kumuimba kwenye ile nyimbo?
Yaani mimi nimehisi tu. Kwa hiyo nitamuuliza mwenyewe au kama vipi yenyewe. Akishaniuliza, nishamuuliza akinipa jibu nitakupia.
Utanipigia.
Nitakupia. Namba sina.
Brother Tunda ni muongo muda mwingine. Namba yangu unayo sawa, lakini wewe ni muongo muongo muda mwingine.
Pigia bana, fresh amerudiana.
Lakini ulihisi kama ninavyohisi mimi kwamba wamerudiana.
Mimi nahisi, lakini sijapata ukweli kutoka kwake.
Okay. Lakini penzi lao sisi tunalisupport kwa 100%.
Sio lao yeye na mtu yoyote mimi nilisupport. Sio lao, sio yeye, yani yeye
Sio la yeye tu na Kajala yoyote.
yoyote yule.
Sawa sawa. Sawa brother Tunda, neno moja kwa Ibra. Albamu imekuwa poa, EP imekuwa poa, album imenikaa kichwani jamani. Si pengine anakaribia kuachia album.
Yeah, EP iko fresh, ila amesahau kutuomba samahani kwa kuchelewa perform, lakini EP iko poa na next time tutakiwa tuwahi tufanye, yani tusikilize ngoma kwa nafasi kidogo.
Lakini industry imekuwa sasa hivi kila mtu anaachia EP yake.
Tuimbie.
Tumetoka kusikiliza juzi kwa Marioo, The Godson album.
Yeah, safi. Yeah, safi.
Industry imekuwa.
So industry, yani msanii unakuwa kutokana. Anza sasa industry kama imelala, lakini wewe ukitoa EP it means umekuwa.
Oh yeah.
Kwa hiyo wasanii wanakuwa.
Oh yeah.
Kwa hiyo mtu kama Ibra sasa hivi hayupo kwenye usanii mdogo tena.
Oh yeah.
Kishafanya EP inakuja album, kwa sababu EP maana yake album iko njiani. Kwa hiyo anatoa album itakuwa hivyo.
Okay. Sawa sawa. Kwa maana hiyo sasa hivi wasanii wetu wanakuwa na pengine tunaweza tukapata ngoma kutoka nje ya Tanzania.
Yeah, wanakuwa. Yeah, ni mipango ya watu tu.
Oh yeah.
Watu wanalipia mafeaturing ya milioni 100 ngapi? Mimi nimesema sitaki. Mimi siwezi kutoa milioni 100 kumlipa msanii wa nje.
Kwa nini?
Milioni 100, wewe milioni 100 una mchezo. Kuimba tu milioni 100.
Kuimba tu milioni 100.
Aniache.
Ni nyingi sana. Tubaki tuna
Wengine watakutoa mie kwa mie na mie kwa kutokana na mie. Mimi simzungumzii mtu mwingine, yes.
wewe na nafsi yako.
Mimi siwezi kumpa mtu milioni 150 tu kufanya naye featuring, haiwezekani.
Okay. Milioni 150, milioni 100 haiwezekani.
Haiwezekani.
Ikitokea milioni 50?
Yeah, hapo kidogo at least. Na msanii awe mkubwa na najua kama kuna vitu zitaniongezea.
Milioni. Okay. Na milioni 10 10 hizi unyama.
Sasa mimi rafiki yangu si mimi ndugu yangu si Mo Dewji.
Okay.
Au usisahau.
Na najua hiyo.
Kwa hiyo ni leo Wizkid anataka milioni 50 tu.
Wataka collab nje, Mo lazima atoe chap kwa haraka.
Bwana. Tena mimi naambia bwana, account hiyo mtumie milioni 50, sisi ngamika shughuli imeisha.
Tufanye kazi. Pengine ukakuta na nyimbo ya Simba tumeweka humo humo ndani.
Yes.
Sawa sawa. Bwana, mimi niseme sawa, neno moja kwa mashabiki zako, wamemisi kitu. Tuna mafunga mwaka huu.
Yeah, mimi sana nafunga mwaka, nafikiri kwenye tarehe 11 12 nitatoa ngoma yangu mimi na Konde au mimi na Ibra.
Oh yeah. Oh yeah. Ibra.
Kwa hiyo hapo kuna, kwa sababu hiyo ngoma anatakiwa aingize Konde au aingize Ibra. Kwa hiyo naenda kukutana naye sasa hivi, kesho we meet vizuri, kesho tutameet tena, leo nakutana naye na kesho tutakutana naye.
Sijajua ni.
Kwa hiyo ataniambia nani anatakiwa kufit. Lakini kwa sababu Ibra ametoa EP, kwa hiyo sio vizuri pia mtu akitoa EP tena kuchanganya na mafungo mengine. Anatakiwa sasa hivi support EP yake. Kwa hiyo itakuwa ni zamu ya Konde tu. Yeah man.
Tunasubiria ngoma nyingine kati yako na Konde.
Soon tu, yani
Na kiukweli mkikaa pale kati mnaua.
noma, yani FL ngoma yenyewe. Yani noma kabisa.
Mnataka kwenda kuchafua nchi.
Hali ya hewa.
Watu wametoa nyimbo zao.
Watu watoa na sisi tunatoa.
Watu wametoa nyimbo zao zina trend sasa hivi.
Tutakutana sokoni.
Umeisikiliza album, nataka unipe neno lako kidogo kutoka na EP, extended playlist.
Yeah, mimi sina mengi ya kuongea kwa sababu ni hatua kubwa, kwa sababu huwezi kuwa msanii mkubwa kama hujafanya EP au hujafanya album.
Umeisikiliza?
Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho yani kufanya kitu kibaya haiwezekani.
Okay.
Yani Ibra ni msanii mzuri, kwa hiyo hawezi kufanya kitu kibaya. Yani mimi nisikilize hata nisisikilize, hata ningekuwa sijaja hapa, yani ingekuwa tu labda ni EP kali, lakini point kubwa ni kwamba aliamua kufanya hiyo kitu na amekifanikisha. Kufanikisha hilo jambo sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Kuna wasanii wengi wameshindwa kufanya kitu ambacho yeye amekifanya. Kwa hiyo ni shout out sana kwake yeye, na Mungu amuongezee afanye album, kwa sababu akifanya album ndo anazidi kuwa mkubwa, kwa sababu album ni kitu ambacho tuna watu wanatamani kila siku. Huwezi kuwa mwanamuziki mkubwa ukiwa huna album. Mimi nimefanya album 4 na EP moja, kwa hiyo ni kitu kikubwa. Kwa hiyo afanye album. Kufanya album inamuongezea kitu katika muziki wake.
Kuna baadhi ya watu wataanza kusema Ibra kakurupuka kutokana na kachia ngoma kama mbili mfululizo hapa nyuma zimepita, alafu tunakuja tunamwona anaachia EP. Hii imekaje kaje? Nini ambacho unaweza ukawaambia?
Ukisema kurupuka, mtu katoa EP, ina maana ile EP ilikuwepo. Yaani ngoma zilikuwepo, kwa sababu umeona bwana wakati ana perform zile ngoma, kila ngoma najua inaenda hivi. Kama ile ngoma ingefanya fast style, angesema rekodi baada ya kutoa hizi ngoma mbili ndo arekodi hizi ngoma 6 sio 7. It means ni kwamba hata ngoma zingine asingeweza kujua zinaimbwa nini, kwa sababu angekuwa atunga studio na studio.
Oh yeah.
Kwa point kubwa ni kwamba zile ngoma zilikuwepo na zilikuwa zinahitaji muda tu, na muda wake ndio huu, na ngoma zimetoka.
Oh yeah.
Kwa hiyo watu tupunguze kuongea kidogo. Amefanya kitu kikubwa, anahitaji kupongezwa.
Pengine tunaweza tukasema upepo wa mapiano kama umekufa fulani hivi, lakini Ibra akaja kuturudishia kwa namna nyingine. Hili pia unalizungumzia?
Huo ndo ukitaka kuona ndo ukubwa ndo huo. Mimi kipindi kile nimetoa Stare Gharama, wasanii wengi wakatoa sema hakunaga sema nini nini. Ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo point kubwa, amefanya kitu ambacho yeye amehisi ni kizuri na kinafanya vizuri, it's good.